Tumeshindana na miungu, tumeua miungu ya Tanzania, nimeua miungu ya Tanzania ambayo kiti cha enzi cha Mungu wa Tanzania kilikuwa Mbagala. Kwa hiyo sasa basi, kama nimeweza kumwangamiza Mungu wa Tanzania, maana yake mimi ndio nimekaa kwenye hiyo nafasi. Maana yake nchi hii iko mikononi mwa Mungu. Sawa? Tanzania iko mikononi mwa Mungu na mimi ndio nimeshikilia kijiti, ndio nimesimama. Kwa mimi ni zaidi ya wote. Amen. Kumbuke Mungu alimwambia Musa, utakuwa Mungu na Haruni atakuwa nabii. Kwa mimi nimekuwa Mungu kwa Tanzania na nabii utakuwa. Amen. Kwa hiyo vitu vyote leo nina maneno mazito, maneno magumu kuhusu Gwajima. Amen. Nilisema nitasema mwezi wa pili, lakini naona Bwana ananisukuma kusema. Amen. Nikwambie Gwajima, unanisikiliza hapa leo, maana nilisema, niliwauliza, nyinyi mnajua nchi inaongozwa na nani? Lakini hamjajua. Nikasema, nikawaambia nitawaambia yote, sawa. Amen. Wakati ule ndipo mwita Gwajima au nilipoita Gwajima, unifuata katika Mungu wako, ukaniambia niseme tu kwenye YouTube na utafanya hicho ambacho ninachokuitia. Sawa. Nami nikakwambia siwezi kufanya huo upumbavu. Amen. Bwana asifiwe. Lakini nilipotaka kurekodi juzi kuelezea haya, ukasema au usiseme. Sawa. Amen. Bwana asifiwe. Lakini ulishakataa maagizo ya Mungu. Amen. Mimi nawasiliana na roho ya aina yote ile na najua mawazo yako kupitia roho yako. Unafikiria nini na unapanga nini na unataka nini. Amen. Bwana asifiwe. Leo nitazungumza kimoja baada ya kingine, sawa? Gwajima nisikilize na Watanzania wote mnisikilize. Toka nilipokuita ukakataa, ukaitwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, ukahojiwa, ukakosa sababu. Mpaka leo mimi ambaye ni Tanzania sijatoa kauli yoyote au neno lolote baya la heri au la shari kwako kuhusu unabii niliotoa. Mimi nilitakiwa niutengue, sawa? Kwa hiyo sijazungumza la heri kwako wala la shari, nimekupa nafasi. Amen. Bwana asifiwe. Tutakuja huko, sawa? Naomba nisikize sana mzee, nisikize kweli kweli, sawa? Usije ukawa kama Petrida aliyopewa zamana ya kuniunganisha mimi na wewe, sawa? Na yeye alikuwa ni mtu wa kusimama kuhakikisha uamsho unafanyika, akafeli, akashindwa. Sasa nakwenda kuaibika, sawa? Mimi nazidi kusonga mbele. Wewe una jukumu lako. Kwenye hichi kitabu cha kuangamia kwa Dar es Salaam nimesema watu watakapotii maagizo ya Mungu kuhusu kumwendea Musa na Musa kuagiza, ndipo Kaisari atapewa ya kwake, yaani serikali itaamriwa kufuata sheria kutoka kwa Bwana, yaani itaamriwa nini cha kufanya. Amen. Maana yake utaamriwa kujenga hekalu la Kristo, hekalu la Sulemani la tatu. Ndiyo maamuzi yanayotakiwa kufanyika kama kanisa lingetii. Maana yake rais angesimamishwa, angeagizwa kufanya hiyo kazi kama Sulemani alivyofanya. Wakati Sulemani mfalme ajenga hekalu, nabii hakuwepo? Alikuwepo, si ndio? Basi tambua hayo. Hilo ndo kazi na misheni kutoka mbinguni, ambapo misheni hiyo ndio maana ulipaswa wewe ukae kwenye hiyo nafasi ili kuendeleza na hiyo misheni.
Watu wanapomwendea Musa ulimwenguni kote wakajua Musa yupo, ndipo uamsho unafanyika. Hapo ndipo kuna uamsho, sio vikundi vikundi, vigrupu vigrupu. Amen. Kwa Petrida alishafeli mzee, unaweza kwenda kwenye vikao vya serikali Dodoma, unaweza kwenda kwenye majimbo yako, kwenye kampeni yako, kuwaomba na wananchi kura kwenye majimbo yako, kuangalia matatizo ya wananchi wako, lakini huwezi kumwendea Musa ili usikie alichoagizwa na Mungu kwako. Sasa basi, ndio maana mbinguni hakunaga sababu. Uliweza kwenda kwenye kampeni, uliweza kwenda kuomba kura, lakini ulishindwa kumwendea Musa. Amen. Huko nitakuja kwako mzee, nakuja. Sawa. Baada ya kukataa kutii na kuja kwako. Ni sasa twende tujue nchi inaongozwa na nani? Nchi hii inaongozwa na nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili nishalizungumza muda sana. Sawa. Toka mwaka jana nishaliongelea. Lakini wenye hekima ndio wanajua. Wasio na hekima hawajajua. Wanadhani naongea kitu kipya. Amen. Kuhusu nchi na anayeongoza nchi. Nchi iko mikononi mwa nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnisikilize. Sawa. Nilisema hivi, tumeshindana na miungu, tumeua miungu ya Tanzania. Nimeua miungu ya Tanzania ambayo kiti cha enzi cha Mungu wa Tanzania kilikuwa Mbagala. Kwa hiyo sasa basi, kama nimeweza kumwangamiza Mungu wa Tanzania, maanake mimi ndio nimekaa kwenye hiyo nafasi. Hiyo ni level ya kimungu, level ya juu zaidi ambayo kikawaida wewe huwezi kujua. Kwa hiyo wewe utadanganywa na wachawi na mafilimasoni kwamba sisi ndio tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, lakini mambo haya hawezi kukuambia, na mimi ndo nakwambia. Maana yake nchi hii iko mikononi mwa Mungu. Sawa? Tanzania iko mikononi mwa Mungu na mimi ndio nimeshikilia kijiti, ndio nimesimama. Kwa mimi ni zaidi ya wote. Amen. Kumbuke Mungu alimwambia Musa, utakuwa Mungu na Haruni atakuwa nabii. Kwa mimi nimekuwa Mungu kwa Tanzania na nabii utakuwa. Amen. Kwa hiyo vitu vyote vimefanyika hapa mimi ninavijua, na mengine sitayaongea hapa hapa katika hili sitaongea. Yatambueni tu kirahisi kwamba nchi imeshikwa na Mungu. Kwa lazima msikize maagizo ya Mungu, mfuate kile Mungu anachoagiza. Vinginevyo kipigo cha Mungu kiko juu yenu. Kwa sababu nchi iko kwenye agano la Kristo sasa hivi. Kwa hiyo ni rahisi watu kwenda kwa yule mtu ambaye anasikia ni mkuu wa wachawi Tanzania, mkuu rais wa wachawi Tanzania Afrika Mashariki. Wasioamini wapagani wanamwendea ili kupata maarifa na kufanya mambo yaende. Lakini nyinyi mnaambiwa kuna aliye mkuu katika nchi Tanzania hii, nabii aliyetumwa kwenda, lakini mmerelax, mmekaa. Yaani watoto wa Mungu wamepata neema, wamepata nuru, nuru ya Kristo imewaangazia, lakini hawaoni wala hawajui. Yaani hawana macho. Bwana anapoingia madarakani anapewa maagizo na yule rais aliyekuwepo madarakani kwamba kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, utaratibu uko 1 2 3. Sasa ndivyo Mungu alivyokuwa amenielekeza. Sawa. Amen. Sawa sawa. Nenda vizuri. Kwa hiyo Bwana alinijia tena akaniambia nikuite. Wakati ule tunapambana na miungu, tulivyomaliza kupambana na miungu ya Tanzania kuiangamiza, tukakaa kwenye nafasi. Bwana akasema nikuite. Sawa. Si unataka kujua kwamba nilikuwa nakuitia nini? Sawa. Au Mungu aliniagiza nini kwako mpaka nikakuita? Mzee, si unataka kujua hivyo? Sasa mimi naongea leo hapa nilichokuwa nakuitia na wewe kusikia Na kwa nini uliitwa kikao na Mungu mbinguni? Yaani ulipokataa, yani sababu ya wewe kukataa mpaka ukakuwa kikao. Naenda. Bwana aliniambia nikuite ili nikukabidhi hiyo nafasi ya urais. Nimekwambia wewe ndio utakuwa rais huyo anayekuja baada. Lakini Bwana akaniambia nije nikukabidhi, maana yake nikupake mafuta, nikutie wakfu mbele za Bwana. Nikukabidhi hiyo nafasi. Maana yake ndio mimi ndio nimekaa kwenye kile kiti ambayo joka alikuwa anakaa anawaongoza watu kwenye nchi hii. Sasa basi, na je, utatiwa wakfu tu? Utapakwa mafuta tu? Hapana. Kwa hiyo ulipaswa wewe, mimi nifanye kazi yangu, nikukabidhi hiyo nafasi, nikupake mafuta, nikutie wakfu, kisha wewe utoe sadaka shilingi milioni 10. Mimi nikukabidhi hiyo nafasi, nikupake mafuta, nikutie wakfu, kisha wewe utoe sadaka shilingi milioni 10. Milioni 10. Naongea, je, mpaka sasa sadaka yako unaitoa wapi? Sadaka yako kumshukuru Mungu. Sadaka yako katika hiyo nafasi ambayo ulisikia Mungu anataka kukabidhi, unaipeleka wapi? Unaitoa wapi? Yaani unamtolea Mungu wapi? Amen. Na si kwamba uwezo wa kutoa milioni 10 huna, ila umeamua kukataa. Amen. Bwana asifiwe. Ndicho nilichokuwa nakuitia, na ukasema niongee, ukisikia utafanya. Ndio wale wenzenu wamesema kama amepewa maagizo, kwa nini asiseme si tufanye? Ameambiwa acheni miungu ya baba zenu, acheni miungu ya baba zenu, lakini bado mmeng'ang'ania. Miezi imekatika. Mlizani nitaongea maneno rahisi, maneno laini, naongea maneno magumu. Sikia maagizo ya Mungu utayatoa mambo mepesi mepesi unayotaka.